Biblia inasema katika Zaburi sura ile ya 140 mstari ule wa 3, wamenoa ndimi zao kama nyoka, sumu ya fira i chini ya midomo yao. Huyu ni Daudi anazungumza katika Zaburi akimwambia Mungu kwamba e Bwana, uniokoe na midomo ya watu wabaya. Na hapo kwenye mstari wa 3 anasema kwamba wenyewe wamenoa ndimi zao kama nyoka na sumu ya fira i chini ya midomo yao. Kuna watu ambao wamekuwa wakinoa ndimi zao, wamekuwa ni wepesi kuongea kuhusu wenzao, wamekuwa wakikusema, wakikusengenya kwa kila namna, na kuhakikisha kwamba unakosa amani, unakosa sifa njema katika familia, katika ukoo, katika jamii, katika kanisa, katika taasisi, katika ofisi na hata katika mkampuni ambapo mnafanya kazi. Kuna watu ambao hawakai bila kukuzungumzia wewe, bila kukuongelea vibaya, bila kukusema vibaya. Yaani wamenoa ndimi zao kama nyoka. Sumu ya fira hii chini ya midomo yao. Midomo yao imekuwa ikitoa sumu kama nyoka. Midomo yao inatoa maneno yenye sumu, maneno ambayo yanakutia hasira, maneno ambayo yanakutia hofu, maneno ambayo yanakuondolea amani, maneno ambayo yamesababisha mpaka wengine kuamua kuacha kazi na kukimbia. Kwa nini? Kwa sababu ya maneno wanayosikia. Yale maneno yamebeba sumu, yale maneno yamebeba sumu ya fira ambayo inaua wengi kama hawajafahamu siri hii. Shetani hutumia maneno kama Mungu alivyotumia maneno kuumba dunia, kuumba vitu vyote vilivyokuwa ndani ya dunia na mbingu. Vivyo hivyo shetani hutumia maneno kuhakikisha kwamba anaharibu kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu, kile ambacho Mungu ametuumbia. Na njia moja wapo anaotumia ni kuwatia watu hofu. Na watu wanaotumika sana wanatumia watu ambao wanaongea. Unamkuta mtu yani from nowhere anaweza kutengenezea story tu akakusema vibaya, na utakaposikia ile story unaumia sana. Lakini ndugu yangu, nataka nikuambia kwamba usiumie. Pale watu wanapokusema, wewe jipe moyo. Sema kwamba Mungu huyu anayenisema awe ananibrandi, anakutangaza, na yale maneno ambayo atakuwa anaongea vibaya juu yako, Mungu ayageuze kuwa maneno mazuri. Ubaya anaokutangazia Mungu akageuze kuwa wema. Uovu anaokutangazia Mungu akageuze kuwa wema. Na umaskini anaokutangazia Mungu akageuze kuwa utajiri. Utasa anaokutangazia Mungu akageuze upate watoto, upate baraka. Kwa hiyo usiogope unapoomba. Hebu omba, geuza yale maneno yao. Maneno mabaya wanaokunenea yageuze kuwa baraka. Na tena uwaombee wazidi kukusema zaidi. Wala usiogope, kwa sababu wale wanatumiwa na shetani kukutia hofu tu, na hofu ndio itakao kuua. Kwa hiyo usiogope maneno ya watu, haijalishi wanakusema vipi, haijalishi wanasema maisha yako na watoto wako na kazi yako na elimu yako, haijalishi wanasema vibaya hata familia yenu, ukoo wenu, wazazi wako, haijalishi wanawasema vibaya. Simama na Mungu, simama na Kristo. Muombe Mungu siku zote. Usijibu maneno yao, kwa sababu vita ya maneno ni mbaya sana. Vita ya maneno huleta ugomvi, vita ya maneno huleta utengano, vita ya maneno hujenga vingi sana. Kwa hiyo wewe usigombane nao, usijibu, usifanane na upumbavu wao, bali wewe simama na Mungu, geuza yale maneno. Ukisikia wamesema vibaya, mshukuru Mungu, mwambie Yesu asante kwa sababu wamenisema vibaya, na maneno yao najua utayageuza kuwa mema kwangu, utageuza kuwa baraka. Na hakika nakutaka nikwambia kwamba yeyote ambaye hajawahi kujibu maneno ya usengenyaji ambao watu wanawasema, siku zote wamebaki na amani yao. Lakini unapojibu, unapolipiza kisasi, hapo ndipo unapoharibu, hapo ndipo unapochukua nafasi ya Mungu. Mwachie Mungu afanye yake, wewe fanya ya kwako. Wewe omba, mwachie Mungu alipe kisasi.
Kwa hiyo ndugu yangu, kwa leo nataka nikushauri ya kwamba usivunjike moyo. Endelea kusonga mbele katika kile unachokifanya. Usiangalie maneno yao katika kazi yako unayofanya. Haijalishi unasema unauza nyanya, unauza vitunguu, utabaki kuwa maskini. Wewe waambia kwamba Mungu atageuza ule umasikini wanaokutangazia kwa utajiri katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki.